Au mama yeye ndio alikuwa na perform majukumu yote kwako?
Mamangu superwoman. Ndio maana nikasemaje, the difference wanachoshindwa kukielewa kwa chao.
Eh,
Sisi tulikuwa tuna wadada chungu mzima nyumbani, wengine ndugu, wengine ndugu, every mazingira nilokuwa mimi, lakini mama alikuwa pale kila kitu, yani yeye ndo steering.
eh, eh. Yeye ndio steering.
Sijui umenielewa?
Imeisha hiyo.
Kuanzia jikoni, kuanzia huduma zetu, kila kitu.
Mm,
Sasa wasichokifahamu hawa, ile ilikuwa inasaidia miongozo yote ya mama kuitoa, hawa wasaidizi
mm.
Fuate.
waifuate.
Yeah.
Meaning yule mtoto anakuwa vizuri katika culture za nyumbani kwetu, za mama yangu alivyokuwa anataka. Sijui kama naelewa.
Yeah.
Akisema jioni inabidi kuwe kuna ibada, si ndio?
Mm.
Wale wadada lazima wahakikishe sisi tuko kuna ibada.
Ibada imefanyika.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Lakini hakuwa anasema tu ana ibada afie hayupo kasafiri yuko mkoani, au kusimamia sijui ukaogeshwe ukafanya nini. Yupo anahakikisha hicho kitu kimefanyika vizuri na anakagua.
Ndio maana uko tukitishiwa, namuita mama, unashtuka, unafanya
Umeona? Umeona hapo? Sasa tatizo la sasa hivi, hawa mama wameanza kupungua miaka inavyozidi kwenda. Hawapo tena nyumbani, hawasimamii kazi za hawa dada.
Umeongea mambo mawili. Kwanza hawapo,
Kwanza hawapo, kuna grupu ambalo hawapo na
hawapo, alafu kuna wale
Alafu kuna group la ambao
kuna grupu ambalo hawasimamii.
waliopo lakini hawasimamii.
hawasimamii.
Mm.
Umeona?
Yaani yupo tu, yuko zake Instagram na TikTok
Umeona?
Una
Ana peruse.
kuanzia asubuhi mpaka jioni,
habari.
Umeona?
kuna bando, kuna kila kitu.
Yes,
She's
Kwa hiyo
enjoying life.
enjoying.
Ana enjoy maisha ambayo mimi kiukweli mimi siwalaumu, it's good.
umeona. Which is okay. Which is okay. Hata mi mwenyewe siwalaumu, ila sasa huyo ambaye umemleta dada ambaye anakusaidia majukumu, aidha ni dada mmoja au ni wadada,
Umeona? Umeona? Ila sasa anapotaka dada,
Mm.
weka watu sahihi
watu sasa wawe waweze kusimamia vizuri zile kwa sababu ndio hicho nasema tunabaki kulia guys, maadili ya watu wa kiume si wako hivi, watu wa kike wako hivi.
wenye uwezo na yale majukumu. Mm.
So who's telling them? Nani anawaambia hivyo vitu sio sawa? Wewe unamletaje mtu ambaye yeye mwenyewe kalelewa kushoto kulia, kalelewa juu chini, dari ya ardhi, si ndio? Yaani yeye mwenyewe hajapata malezi mazuri. Then unamleta akulelee mtoto wako.
Mm.
Atakuleleaje mtoto? Na wewe mwenyewe haupo.
Haupo, yani you are not present, hata kama uko nyumbani lakini hufuatilii, yeah, hufuatiliwi.
Umeona? Haupo. It doesn't work. Hauwezi kufuatilia. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa wazazi wa hivyo ambao tunashukuru kweli kuna waajiri wetu wengi, clients wetu wengi wameunderstand hicho.
Mm. Wameelewa.
Wanaanza kuchukua sasa hawa professional dadas.
Professional, yeah.
Wanajitahidi, wengine wanaanza na smart, wanaenda professional.
Smart.
Kwa nini?
Mm.
Mm.
Wameunderstand kabisa kwamba kama mimi sipo nyumbani, if I am, kama mimi ndo the best thing au kwa mtoto huyu nayemchukua kunireplace mimi lazima pia awe the best thing, kwa sababu la sivyo mtoto wangu atasafa.
Mm. Mm. Kwa mtoto. Mm. The best. Mm. Mm.
Umeona?
Na wasichokijua ndo hicho, huo ndo ukweli. Watoto wengi wanasafa kwa sababu mtu anachukua dada mmoja, kwanza traditional, pili yule dada ana majukumu yote ya nyumbani, kuanzia watoto au mtoto, na hicho kitu wanapendaga kusema mimi na mtoto mmoja tu, lakini wasichokijua huyo mtoto mmoja sio kazi ndogo. Kwa hiyo either una mtoto mmoja au wawili au zaidi, lakini umechukua dada mmoja ambaye sio mtaalamu wa malezi, alafu ana majukumu mengine anayotakiwa kuyafanya, hayo ya kupika, umemwachia nguo za kufua, umemwachia nyumba yako ambayo unataka iwe safi.
Yeah.
Watoto wanasafa sana, watoto they suffer kwa sababu dada inabidi apambane
Yeah. Wanasafa, yeah.
Amalize
ili amalize hayo majukumu, hataki kelele. Kumbuka hizi kazi zina lawama. Bosi akija anaanza kukagua, yani kakuachia majukumu kama
Mm.
vumbi.
Nyumba chafu.
yote ambayo yeye kuyafanya hawezi.
Na ameshindwa ndio maana kakutafuta.
Yeah, ameshindwa, ndio maana akakutafuta. Lakini atakaporudi anaanza ukaguzi wa vitu ambavyo in fact badala aanze na mtoto, mtoto kashindaje, mtoto amekula vipi, yani kuonyesha kwamba asset yako namba moja ni mtoto.
Yeah.
Lakini anarudi anafikia meza, anaangalia vumbi, vipi huku mbona kuna vumbi, mbona vyombo sijui havijaoshwa, mbona nyumba inaonekana chafu. Kwa hiyo sasa dada huyu ili aepushe hizo kelele, unafikiri atafanya nini? Ataangalia mtoto amekula, muda wake mwingi inabidi afanye hivyo
Muda wake mwingi atafanya majukumu.
Kwa hiyo mtoto hatapata
kazi nyingine, kwa mtu
Mm.
quality time, hata care, ile quality care hawezi kupata.
hawezi kupata. Ndio nataka kuwapa picha kwamba hao kwa nyumba ambayo na dada mmoja na dada huyo inabidi afanye majukumu hayo mengine na mtoto yupo, basi wajue watoto
Na ndo
Na Madam
wanasafa.
hapo, yeah, endelea.
Joyce juzi umesema kitu kizuri, like ulinipa kama mfano kabisa tulikuwa nje. Ukasema umeona watoto wa kizazi hiki wanapenda mtu wa aina fulani kujichanganya nao kwa sababu unakuwa uko friendly.
Yeah.
Yeah.
Yeah, akasema wakimwona dada fulani yuko namna hivi sasa wanaongea, let's say wanaongea Kiingereza watoto. Siku hizi wazazi wengi wanapeleka watoto Daisy International school, private schools. Unakuta mtoto anafurahi anavyo communicate na wewe, labda let's say kwa ile lugha, unamjibu kwa lugha yake ile ile, anacheza na wewe, unacheza naye vile vile. Sasa dada ambaye tayari madam amesema kwamba atarudi, atashika vumbi, utaanza kukagua, sijui kufanya nini, atawaza yeye kufanya yale majukumu, mtoto atafanya nini? Atamwacha pembeni.
Huu muda atakuwa nao.
Kutoka mtoto ataangalia katuni, ndio vitu vinavyomuentertain. Atakaa labda akijitahidi sana achezee toys zake, afanye nini, dada anamtenga pembeni ili amalize yale majukumu.
Ili afanye majukumu. Sasa tukirudi hapa ndo maana yake hapa ndo tunasema kama tunachimba. Kuna one issue bado turudi kule caregivers. Sasa naturally au tuseme kabisa katika ile misingi ya caregiver. Caregiver shughuli yake ni moja kubwa, ni that person anayemjali, yani that number one. Sijui umeelewa? Nikisema mimi ni caregiver wako, yani nikija ofisini na kuangalia wewe everyday, center ya kila kitu changu nachofanya ni wewe.
Wewe.
Sasa waajiri wengi wasichojua ni kwamba priority number one ya dada ni mtoto, ni watoto. Sasa kinachotufanya huyu dada achanganywe na vitu vingine ni either ugumu wa maisha, hatuna hela za kuchukua dada wa kutosha, au sisi wenyewe hatujui. Ndio maana baadhi ya waajiri wetu wanaanza kuelewa, anachukua dada wawili, watatu au wanne. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto anahitaji full time care.
Yeah.
Ule muda ambao labda kama yuko shule, dada afanye vitu vingine, immediately akirudi, dada anatakiwa ampe 100% attention, kucheza naye, kubondi kama hivyo.
Basi. Attention.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto atakuwa akikosa human element ya kubondi na binadamu, ambao ni hatari kwa watoto.
Imagine wazazi hawapo.
Yaani anashindwa kuattach na binadamu. Kwa nini? Kwa sababu mzazi hayupo.
Bado dada yuko busy.
Na niongee, this is very serious, watu wengi hawafahamu. Mzazi hayupo. Kwa huyu mtoto kwanza kaenda shule, kalelewa na watu ambao ni nawaita hohehahe, kwa sababu hawa watu hawawezi kuwa na that much of care, apart care ya kimalengo ya elimu tu, si ndio? Sio care kama ile this is my child. Kwa hiyo kule kalelewa na watu wao, anarudi nyumbani wazazi hawapo, anakuta dada ambaye na yeye hana tofauti na watu wa nje, ambaye naye anamuignore kwa sababu anatakiwa apike, afanye usafi, afanye nini.
Bosi akija.
Then mama au baba haonekani mpaka weekend au usiku, muda wao ni mdogo. What happens, huyu mtoto anavyokuwa anakosa kuwa na social skills, anakosa upendo, emotion, anakuwa unstable, anashindwa hata psychologically.
Hata emotional.
Kwa hiyo sasa hiyo inaleta shida sana kwa watoto. Ndio tunazungumzia malezi na makuzi, wazazi wengi hawafahamu.
Na wazazi hawajui.
Kwa hiyo wanatakiwa watengeneze majukumu, wajipange kiasi ambacho kama unajua nyumba yako wewe ni kubwa, ina mambo mengi, dedicate dada mmoja awe specific kwa watoto.
Hawafahamu.
Au kama wanaenda shule, mwambie dada, ikifika saa 8 mtoto amerudi, drop everything.
Acha kila kitu.
Nataka immediate mtoto akirudi nyumbani, wewe ni na nani?
Ni mtoto tu.
Na mtoto, ni mtoto. Kwa sababu kile ndo kinachomisi kutoka kwa mzazi ambacho dada ndo anatakiwa aje akireplace. Umeona? Sasa hatuzungumzii kureplace issue za kuwa mke au marriage, hizo marital status.
As in relationships, yeah.
Tunazungumzia kureplace malezi kwa sababu dada ndo anachokuja kukifanya. Sasa kwa wale ambao wanaoga wao na hizo inferiority complex zao ni ujinga, kwa sababu kama huwezi kumlea mtu mwingine atamlea. There is nothing you can do. Yani you have to choose one. Either mwanamke baki nyumbani lea watoto wako, nenda kazini mtu mwingine alee. Yani hauwezi kuchukua both. You can't do both. Huwezi ukawa na mtoto akasema, ah, huyu sio mlezi, huyu tu anamwangalia angalia. No, it doesn't work. Umeona? Kwa hiyo hatari tuliokuwa nayo ni watoto kukosa human touch, human element. Wanalelewa kimifumo, tulizungumzaga zamani, wanakosa human love, human attachment, ambayo sasa wanakuwa wakiwa kama marobot.
Marobot.
Wanakuwa wakiwa, yani wao kwenye issue za empathy wanakosa kisaikolojia, kwa sababu ile unaipata unapopata care na love. Kama wazazi wako hawakupi, at least care wako wanakupa.
Kupa.
Umeona? Ndio maana unaona wenzetu it's a joke, wanasema kuna watu wengine wanapendaga kwenda kukaa hospitali. Akipata nesi mzuri anayemjali hataki kutoka hospitali, kwa sababu amepata carer mzuri ambaye anampa attention.
Kwa sababu it's a need.
Wazee most.
Wazee, umeona, anampa attention, anampa
Yeah.
Hicho kitu ni hitaji la binadamu.
ni hitaji. Sasa sisi tunakiignore, tunabaki tu niletee dada, niletee dada. No, it's not just dada. Huyu dada anakuja kureplace bond yako na watoto. Wewe wakati huko huko unatafuta vitu vinavyopita. You're there looking for money, unatafuta hela, lakini mtoto wako hata hawezi kukumbuka.
Yeah. Ambayo mtoto wako hata kumbuka hela zako, hata kumbuka ada shilingi ngapi, ada ulizomlipia, shule gani si
Umeona? Hawezi kukumbuka ni that time, umeona?
Yani
ulimpeleka, They will never remember hizo vitu. Watoto wana remember bondi mnayo
Yaani hapo kuhusu
Wanahitaji
wanayo.
kutengeneza bondi, kuna story moja, yani ilikuwa kwamba tena ni nadhani ni Marekani ile, na yule dada ni Mtanzania, anaishi Marekani. Ye ni caregiver. Na ameishi of course ni kwa muda toka ameenda nadhani university, amesoma kule akamaliza, akaendelea na ile kazi. Yule dada alikuwa ana deal na bibi mmoja. Yule dada anaitwa Beatrice. Alikuwa anadili na bibi mmoja wa kizungu ambaye ni kwamba alikuwa anamkea vizuri, yani yule bibi amebondi naye in a sense kwamba yani ana watoto wake, lakini wamempeleka kwenye kituo cha wazee akae kule ili wao waendelee na shughuli
Na shughuli
Na maisha yao.
zao.
zao.
Sasa yule dada ni amemkea yule bibi vizuri in a sense kwamba yule bibi amefika sehemu mpaka siku yani kuna ile siku ambayo yeye yuko off, anapigiwa simu kwamba huyu mteja wetu, yani alikuwa hataki mtu mwingine tofauti na Beatrice. Imefika sehemu kwamba siku hiyo nadhani ndio ilikuwa kama ndio siku yake ya mwisho, anamhitaji Beatrice kwa gharama yoyote.
Mwisho kwenda kazini.
Alafu Beatrice yuko kwenye majukumu mengine ambayo hakuweza kuattend that day ambayo yule bibi alikuwa anamhitaji. Yule bibi alichokifanya, yani mali zake zote ambazo alikuwa anamiliki, yani alimuita mwanasheria wake na akamwandikisha kwamba mali zake zote anamrithisha Beatrice na watoto wake wapo.
Du.
That bond ambayo ameitengeneza Beatrice kwa yule bibi.
Ambayo
Watoto wake kiasi kwamba imefika sehemu watoto wake wamekuja kuclaim kwamba yule atakuwa alimrubuni mama yao ili amwandikishe. Agency ikasema no. Beatrice akaitwa akasema ye mwenyewe kwanza ameshtuka. Yani imekuwaje aniachie? Yani si magorofa yake yote, mali zake zote kamwandikisha yeye.
Du.
Kilichofuata hapo ni kwamba yani Beatrice kwa sababu alikuwa havihitaji vile vitu, alisema no, mimi I don't need anything. Ikabidi mwanasheria wa familia aitwe ili atengue ile. Lakini baada ya mwanasheria kuitwa akasema no, hamwezi kusema ameandikisha hivi vitu vyote. Ndio yeye amedeclare kwamba hawezi kuhitaji kitu, lakini at least muangalie wale watoto wa yule mama walikuwa ni wawili, wa kike na wa kiume, walimpa $7,000.
Wow.
Of course it's nothing compared na hivyo
Just that.
Yani it's nothing, lakini ni ile tu ule moyo kwamba mimi nilikuwa ninamkea, not out kwamba I was expecting something, ni kwa sababu yani I was doing my job.
hiyo, lakini
Na ametengeneza hiyo bond imekuwa kubwa kiasi kwamba yule mama alifeel kile kitu ambacho, yani alifeel ile upendo
Yeah.
Ambayo ndo
Kwa huyo mama alienda wapi?
kuliko hata wa wanaye.
asi alikufa, alimpa
Alikufa. Yani alikufa, mali zake zote ndo akawa, yani siku hiyo ambayo
Yeah, ndo maana aliandikisha mali.
maisha.
anakata roho ndo alikuwa anamhitaji yuko kwenye majukumu mengine.
Du.
Alafu ndo mali zake zote ni kwamba kama amemuita mwanasheria akamwandikishia zote nani? Beatrice. Na watoto wake wapo. Sasa watoto ndo wakawa nahisi labda Beatrice alimrubuni mama yao kumwandikisha, amwandikishe yeye.
Yeah.
Kumbe ni ile bond ambayo imetengenezwa.
Na hiyo tunaiona hapa kwa wadada. Mnaona hapa story. Of course story nyingi hatuzisemi kwa sababu hatutaki wadada waje kufanya kazi kwa sababu wanataka vitu kwa mabosi, lakini tunazo shuhuda nyingi sana za wadada ambao watoto wao wamesomeshwa, wamepewa hela za mitaji, wamejengewa
Of course.
Viwanja.
nyumba, wamepewa viwanja, kwa sababu walifanya kazi vizuri.
Wamesaidiwa kwa sababu walifanya kazi yao vizuri.
Yes.
Kwa hiyo that is there. Na kwa nini mwajiri anafanya hivi? Baada ya kuona wewe umetoa good care, umeona effective care kwa watu wake. Kwa hiyo yani hichi kitu hawezi kukikimbia. The
Akiepukiki.
Hakiepukiki.
minute, kwa sababu Mungu alivyotengeneza wazazi na watoto kwenye jamii, ukifuatilia hiyo story, huyo mama alitakiwa hizo siku zake za mwisho wakati ana uhitaji huo, alitakiwa awe surrounded by familia yake.
Mm. Yes.
Lakini sisi binadamu kutokana na ubize wetu na kushindwa kufulfill hiyo misingi ambayo Mungu ameiweka, anaenda kufanya mwingine. Kwa hiyo matokeo yake ile bond, ule ukaribu inahamia kwa yule mtu mwingine,
Inahamia kule.
Mhm.
ambao ndio the same na watoto sasa hivi na wazazi. It's the same thing. Wewe mzazi, kwa sababu ya maisha yako inabidi ufanye kwa sababu unashindwa kufanya hicho kitu, bond itaenda kwa watoto. Sasa the question ambayo tunatakiwa tujiulize sisi kama Wadada Center ambao tunafahamu cha kufanya na waajiri ni kwamba je, tunataka hii bond iende kwa nani? Sijui unanielewa?
Mm.
Kwa sababu whether you like it or not, huyu mtoto atatengeneza bond na dada kama huyo mama alivyotengeneza
Na dada.
Mm.
bond na huyo caregiver wake.
Mm.
Sasa je, huyu tunayempa bond na mtoto wetu ni mtu sahihi?
Ni mtu sahihi.
Mm.
Hiyo bond haitakuwa abused?
Hiyo bond itakuwa positive au itakuwa negative, kwa sababu whether you like it or not, wewe hutakuwepo Na yule mtoto lazima atatengeneza attachment na huyo mtu.
Lazima. Hutakuwepo muda wote.
Umeona? Sasa
Umefanya nimkumbuke dada Loveness alikaaga na akina Lincoln